Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu, ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana. Amen. Kamanda wa Taliban aliyeua maelfu ya Wakristo abadili dini. Ameua wengi, amenyonga wengi, amechinja wengi, amebomoa makanisa na kuziacha familia nyingi yatima. Sasa ni mfuasi wa Kristo. Hii ni historia ya maisha yake. Jina langu ni Rashid Khan, nina miaka 38. Ni katika asubuhi moja katika mji wa Kabul, nilipiga magoti katikati ya umati wa Masudi, huku mikono yangu ikiwa imefungwa nyuma, na wapiganaji watano wa Taliban ambao hapo awali waliniita kamanda, leo waliinua bunduki zao na kuzielekeza katika kifua changu. Watu wengi walikusanyika kushuhudia nikiuawa. Walikaa kimya. Watoto walipanda mabegani mwa baba zao ili kuona vizuri. Ndugu zangu katika jeshi walisimama huku sura zao zikiwa zimefunikwa. Wengine hata hawakuweza kuniangalia. Hakimu alikuwa tayari ameshamaliza kusoma hukumu dhidi yangu: mwasi kutoka Uislamu, msaliti wa mamlaka kwa kuifuata imani kafiri ya Kikristo. Ndivyo walivyoniita, na hukumu ya hayo yote ni kifo. Lakini kabla bunduki hazijaruhusiwa kutoa risasi, ardhi ilianza kutikisika na anga lilibadilika na kuwa giza na ukungu wa mawingu mzito sana kiasi kwamba hakuna aliyeweza kumwona mwenzake. Nilipaswa kufa siku hiyo kama msaliti na kafiri, lakini kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo alikuwa na mpango mwingine kwangu. Nilizaliwa mwaka 1985 katika kijiji kidogo kilichoitwa Deyak katika jimbo la Ghazni katika nchi ya Afghanistan. Katika kipindi ambacho helikopta za Kisovieti zilitua katika nchi yetu kama nzige, na kila sehemu kulisikika sauti za milio ya bunduki kila siku. Baba yangu Ghulam Muhammad, yeye alikuwa ni mujahidina, ni mpambanaji wa kijahidina ambaye alitumia muda mwingi wa maisha yake kukaa na kuishi katika mapango ya upambanaji. Mama yangu Bibi Halima alinikuza mimi na wadogo zangu wanne katika nyumba ndogo ya matope ambapo tulikuwa tukisikia sauti za mapambano kwa mbali. Vita ndo ilikuwa maisha yetu. Vita ndo ilikuwa pumzi tunayovuta. Vita ilikuwa ndo kila kitu ambacho tunakizoea kila siku kukicha. Tulianza kusikia stori kuhusu kundi jipya la wapiganaji lililoitwa Taliban. Hawa walikuwa ni wanafunzi kutoka madrasa ndio waliokusanywa kutoka katika nchi mbalimbali kama Pakistani na Afghanistan yenyewe. Pia vijana waliokuwa kama wakimbizi ambao walifunzwa imani na walitaka kuleta sheria ya Kiislamu Afghanistan. Hao walikuwa ndo wapambanaji katika kundi la Taliban. Walipofika hadi Ghazni, waliwaua viongozi wala rushwa na walining'iniza miili yao hadharani Kila mtu aone kama onyo. Nilipokuwa na miaka 15 nilijiunga na Taliban. Hayakuwa maamuzi magumu kwa sababu kila kijana kijijini alijiunga na kundi hilo. Taliban ilituahidi haki na kuwa tunajenga utawala bora wa Kiislamu. Walitugea sare, silaha. Nilipangwa katika kundi la vijana wapambanaji lililopo Kandahari, ambapo tulifunzwa namna ya kuishi nje ya mji. Tuliamka asubuhi na mapema kwa ajili ya swala ya alfajiri. Baada ya swala tulisoma Qur'ani na hadithi, na mchana ni mafunzo ya kivita ya kupambana. Tulijifunza jinsi ya kupambana, jinsi ya kuua na namna au jinsi ya kufa kama shahidi mwaminifu wa imani. Kamanda wetu Mula Dawudu alikuwa mfupi mwenye jeraha katika jicho alilolipata katika mapambano kwa bunduki. Bunduki ilijeruhi jicho lake, akabaki na moja. Hivyo ana jicho moja. Alikuwa hana utani, alikuwa serious katika kila kitu. Alisema ukweli pekee ni Qur'ani na Sunna, tofauti na hapo ni upotofu na ni lazima uangamizwe. Nilimwamini kwa moyo wangu wote. Tuliamini kuwa sisi ni maaskari wa Allah ambao tuliandaliwa vyema Afghanistan, ambapo yoyote atakayetupinga huyo ni adui wa Uislamu. Nilikuwa kijana mwenye kiu ya kuthibitisha niliyofundishwa. Katika miaka miwili nilikuwa tayari nimeshiriki katika misheni nyingi. Tulivamia vijiji na kuwalazimisha kuwa chini ya sheria za Kiislamu, yani Islamic Sharia Law. Tulivunja na kuteketeza televisheni na CD za miziki. Tuliwapiga wanaume ambao walionekana wabishi. Tuliwachapa fimbo wanawake ambao walitembea hadharani bila hijabu. Niliona ni haki kufanya hayo yote. Niliona ndo namtumikia Allah. Niliona ndio nalinda heshima ya Uislamu. Niliona najenga jamii ambayo itampenda au na kumpendeza Allah. Nilipofika miaka 20, nilipandishwa na kuwa kamanda katika jimbo la Helmand. Nilikuwa mkuu wa msimamizi wa wasimamizi wapambanaji 30, ambapo tulimiliki wilaya kadhaa, tukihakikisha kila mtu anafuata sheria zote za Taliban, na tulikuwa tunakusanya kodi na kupambana dhidi ya maadili ya magharibi na hata ujio wa uvamizi wa Waamerika. Baada ya mwaka 2001 nilikuwa nimeua watu wengi. Wengine niliwapiga risasi, wengine niliwavamia na kuwashambulia na kuwaacha wakitokwa na damu, wengine kuwapiga kwa mawe hadi kufa, wengine kuwanyonga hadharani. Na katika hayo yote sikuona kuwa nina hatia. Niliona ndiyo sifa, nafanya kazi ya Allah. Jina langu likawa maarufu, watu waliniogopa. Nilipotembea katika mitaa na miji, watu walinipisha, watoto walijificha, wanawake walishika nguo zao kwa tahadhari waliponiona. Nilijulikana kuwa mwenye msimamo mkali katika kusimamia sheria za Kiislamu chini ya maagizo ya Taliban. Sikuwa na huruma kwa yoyote aliyevunja sheria ya Kiislamu. Mimi mwenyewe binafsi niliwachinja wanaume watatu kwa sababu niliwashutumu kuwaficha na kuwafichia siri wa Amerika. Nilisimamia mwanamke akipigwa mawe hadi kufa baada ya kukutwa katika uzinzi. Nilichoma moto shule iliyofundisha wasichana kusoma badala ya kukalili Qur'an. Niliamini hayo yote ndiyo haki. Niliamini najikusanyia baraka mbinguni ili nikaione janna baada ya kutoka duniani. Siku moja usiku nilipolala katika mkeka wa kempu yetu, sikulala, yaani usingizi haujaja. Nilikuwa naziona sura za watu niliowaua. Nilisikia sauti za wanawake wakilia kwa uchungu, mawe yaliyopiga mwili yao. Nikawa nayakumbuka uoga walionao watoto katika macho yao pindi tu waliponiona. Niliwakumbuka watoto wale ambao nilichoma shule yao na hawana pa kusoma tena.
Nilijaribu kuyapotezea mawazo hayo kwa kuswali zaidi, kusoma Qur'ani na kwa kujikumbusha kuwa nipo katika kumtumikia Mungu. Hali hii ilinitesa kwa muda. Nilikuwa na kila kitu ambacho kamanda wa Taliban alipaswa kuwa nacho: heshima kama kamanda, mamlaka, silaha na watu ambao walitii kila amri yangu, lakini bado nilihisi kupungukiwa kitu. Mwezi wa 7 mwaka 2008, katika kijiji kidogo kiitwacho Sangin katika jimbo la Helmand, nilipokea taarifa kutoka kwa wanajeshi wangu kuwa katika eneo la utawala wangu yupo mgeni anayesambaza vitu vya Kikristo. Kwa sheria zetu hili ni kosa kubwa, na yeyote atakayefanya ushawishi wowote kumtoa mtu katika Uislamu awe Mkristo, hukumu yake ni kuchinjwa hadharani, tena haraka. Tulifika katika nyumba walikofika wageni hao. Ilikuwa ni kijijini, ni nyumba ya udongo. Wapambanaji wangu walipiga teke mlango na kuingia ndani. Walimtoa mgeni mmoja aliyekadiriwa kuwa na miaka 50. Jina lake ni Thomas. Pia tuliwatoa wa Afghanistan wawili walioonekana kufanya kazi pamoja naye na kumhifadhi. Kati yao alikuwepo mfasiri ambaye hapo awali alikuwa Muislamu. Wote watatu tuliwaleta katika senta ya kijiji na kuwalazimisha wapige magoti katika vumbi. Watu walikusanyika haraka kama kawaida yao, tunapofanya adhabu ya wazi huja kutazama. Nilisimama mbele ya Thomas na nilimuuliza, "Je, wewe ni Mkristo?" Aliniangalia bila uoga. Alisema, "Ndiyo, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo." Wengi walitetemeka waliposikia hivyo, maana walijua anakwenda kufa. Nilimuuliza tena, "Je, unajua kuwa kusambaza mafundisho ya Kikristo hapa Afghanistan ni kosa unalopaswa kuuawa?" Alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Naijua sheria yenu, lakini naifuata sheria iliyo juu ya zote hizo. Hiyo ni sheria ya upendo." Maneno yake yalinikasirisha. Nilimsukuma na kumpiga kibao katika mkono wake. Nilimpiga kibao katika uso wake. Nilimwambia, hakuna sheria iliyo juu zaidi ya sheria ya Kiislamu. Umekuja katika ardhi yetu na unawarubuni watu wetu na kuwaongoza nje na Uislamu. Unastahili kufa. Tomasi alifuta damu kutoka katika shavu lake. Aliniangalia, sio kwa chuki. Alisema, "Ndugu yangu, nimekuja hapa sio kuharibu chochote, bali kuleta tumaini. Nimekuja kuambia watu kuhusu Mungu anayewapenda, aliyemtoa mwanaye afe msalabani kwa ajili ya dhambi zao, ambaye anasamehe dhambi bure kwa yeyote atakayemwamini." Nilicheka kwa dharau na kusema, hatuhitaji miungu ya kigeni hapa. Tunaye Allah na ametuamuru tupambane dhidi ya watu kama nyinyi hadi vyote viondoshwe, ubaki Uislamu pekee. Tomasi alisema, Mungu ninayemtumikia hahitaji watu walazimishwe, anahitaji watu waje kwake kwa hiari na kwa hiari yao wenyewe, kwa upendo, sio kufuatwa kwa uoga, kuogopa kufa. Maneno yake yaligusa moyo wangu, lakini nilipotezea. Niliwaamuru vijana wangu wajiandae kuwachinja, ambapo tulikusudia kuwachinja wote watatu mbele ya umma kama onyo, ili mwingine asijaribu kuiharibu na kuuharibu Uislamu. Vijana wangu walimfunga Thomas mikono nyuma na kumlazimisha apige magoti. Niliona begi lake dogo limelala karibu na tulipomkamata Tomasi. Nilichukua na nililifungua begi lake. Ndani yake kulikuwa na dawa, paketi na chakula na kitabu. Nilivuta kitabu, niliona ni Biblia iliyoandikwa kwa lugha ya Dari. Dari ni lugha inayotumika katika nchi ya Afghanistan. Na kava lake kitabu hicho iliandikwa Injili. Nilijua hicho ni kitabu cha Wakristo. Wazo la kwanza ilikuwa ni kichome moto ambao tulishawasha pembeni.
Lakini kuna kitu kilinizuia ndani. Sikuwahi kusoma kitabu cha Kikristo. Nimefundishwa katika maisha yangu yote kuwa kitabu hicho kimechakachuliwa, watu wamekibadilisha sana, na kwamba hakina ukweli wowote kuhusu Allah na Isa ambaye Wakristo wanamuita Yesu. Lakini sikuwahi kukiona kwa macho yangu. Nilikiweka katika mfuko wangu nikiwa na lengo kukisoma baadaye, nione ni uongo kiasi gani Wakristo wanaosambaza kutoka humo, kisha nitakichoma moto. Zoezi la uuaji liliendelea kama ilivyopangwa. Tomasi alipewa nafasi ya mwisho ya kuikana imani ya Kikristo na kuukubali Uislamu. Imamu wa kijiji alisimama karibu yake na kusema, kama utasema shahada sasa hivi na kumkubali Muhammad kuwa ni mtume na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Allah, tutakuacha uishi. Tomasi alimwangalia imamu kisha mimi, kisha akautazama umati uliokusanyika kushuhudia mauaji yao. Alisema wazi ili kila mmoja asikie, nawapenda watu wa Afghanistan. Nimekuja hapa kuwaokoa, kuwasaidia, kuwaambia kuhusu upendo wa Yesu. Sitamkana Bwana wangu hata kwa gharama ya kupoteza maisha yangu. Yesu alikufa kwa ajili yangu, ni vyema nikifa kwa ajili ya jina lake kuliko kumkana. Niko tayari kufa kuliko kulikana jina la Yesu. Watu wangu walimwinamisha kichwa chake chini kwa kumlazimisha. Niliwapa ishara na moja kati ya wapiganaji, pambanaji wangu, kijana mdogo aliyeitwa Ismail, alinyanyua upanga wake na akamchinja. Nimeshuhudia mauaji mengi na nimeagiza wengi wauawe, lakini kifo hiki kilikuwa tofauti. Damu ya Thomas ilipotiririka na kutua ardhini, nilipata maumivu makali ndani ya moyo wangu, kifuani kwangu. Sio kama mtu kanipa, bali uchungu wa ndani wenye kuleta maumivu yasiyoelezeka. Usiku huo tulirudi katika kambi yetu iliyopo Lashkargah. Sikuweza kula. Nilikaa mwenyewe chumbani kwangu. Nilikaa peke yangu chumbani kwangu katika chumba cha nzege na godoro jembamba lililokuwa katika sakafu na taa moja iliyomulika chumba chote kutoka katika ceiling board juu. Vijana wangu walikuwa nje wakiongea na kucheka, wakishangilia ushindi tuliopata dhidi ya maadui wa Uislamu. Lakini kwangu sikuwa na furaha yoyote. Bado ilinijia sura ya Thomas kila wakati. Nilikumbuka jinsi alivyoongea kwa amani hata alipokuwa katika hatari ya kufa, vile alivyoniita ndugu, japo nilimpiga kibao usoni na akatoka damu. Nimeua wengi, lakini kati ya wote hakuna aliyekufa kama huyu. Wengine walikuwa wakilia, wengine wakiomba msamaha, wengine wakitusema vibaya, lakini Thomas alitusamehe. Maneno yake ya mwisho nayakumbuka, alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Maneno hayo yalipiga moyo wangu na kujirudia sana akilini mwangu na hayakuniacha kawaida. Nilichukua Injili ambayo niliichukua kwenye begi lake. Kurasa zilionekana kuchakaa sana. Ilionekana ni kitabu cha muda na kimesomwa mara nyingi sana. Kulikuwa na maelezo pembeni mwa margin katika lugha ya Kiingereza ambayo sikuweza kuisoma. Lakini Injili yenyewe iliandikwa kwa lugha ya Afghanistan iitwayo Dari, lugha ya nchi yangu ninayoijua. Niliifungua na kuanza kusoma sehemu ya kwanza. Macho yangu alipoona ni kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mmesikia imenena kwamba mpende ya jirani yako na umchukie adui yako. Lakini nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili muwe watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Nilisimama na kuyashangaa maneno hayo. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hii ilikuwa ni kinyume na nilivyofundishwa.
Qur'ani imetufundisha kupambana na wasioamini Uislamu. Kuna wakati wasioamini Uislamu kuwa wakali kwao, kujenga hofu ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo ya kila mmoja. Lakini hapa yapo mafundisho yanayosema mpende adui yako na umuombee. Nilijiambia huu ni upuuzi kabisa, ni udhaifu mkubwa. Kumbe ndiyo maana Wakristo wanyonge na si watu wa kurudisha kisasi. Lakini sikuacha kusoma. Pia nilisoma habari za Yesu ambaye aliponya wagonjwa, alishusha chakula, alifundisha kwa mamlaka. Nilisoma jinsi gani alivyomgusa mwenye ukoma ambaye kila mmoja alimkimbia. Niliona jinsi alivyomsamehe mwanamke aliyefumwa katika uzinzi, aliyetaka kupigwa mawe na washtaki wake. Baada ya washtaki wake kuondoka, na Yesu alimwambia, mimi sitakuhukumu kwa maana washtaki wako hawapo. Hii ni kutokana na kauli Yesu aliyosema kabla ya kupigwa mawe ya kuwa, ikiwa yoyote hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe mama huyu. Jinsi nilivyozidi kusoma ndivyo jinsi nilivyozidi kuchanganyikiwa. Yesu huyu wa kwenye Biblia, wa kwenye Injili, nimeona sio yule tuliyofundishwa madrasa ambapo tuliambiwa anaitwa Isa. Qur'ani imesema Isa ni nabii, hakuna zaidi, na kwamba hakufa msalabani na atarudi siku moja na ataanzisha Uislamu. Lakini kitabu kilileta mtazamo tofauti, kilileta picha tofauti ambayo sikuwahi kuijua. Kitabu hiki kinasema Yesu ni mwana wa Mungu aliyejitoa uhai wake kulipia dhambi za wanadamu wote ulimwenguni, na kwamba alifufuka na ameahidi uzima wa milele kwa wote watakaomwamini. Ndani ya wiki kadhaa nilisoma Injili kwa siri usiku wote wanapolala, na nilijificha chini ya godoro wakati wa mchana. Niliendelea na kazi yangu kama kamanda wa Taliban, nikiongoza swala zote na kushinikiza utawala wa sheria ya Kiislamu, kuandaa mipango ya kuipinga serikali ya Afghanistan isiyofuata utawala wa sheria. Lakini moyo wangu haukuwa thabiti kama awali. Nilianza kuona vitu nilivyodharau awali, sasa vilikuwa na uzito kwangu. Sasa niliweza kuona uoga ulio katika macho ya watu tulipoingia vijijini mwao. Nilisikia vilio vya watoto ambao baba zao tuliwaua. Niliona uharibifu tuliosababisha sisi, nyumba tulizochoma moto, familia tulizosambaratisha, na sasa umaskini umezikamata. Hata wanatufuata na kusema ni heri mtu uwe na sisi. Mara zote niliamini naleta haki, naleta usawa wa Kiislamu, lakini sasa nahofia ikiwa kuna kitu kingine mbali na hivyo tulivyosababisha katika jamii. Siku moja mwishoni mwa mwezi wa 8 tulipokea amri ya kuvamia kituo kidogo cha afya, kliniki, katika wilaya ya Nadari kwa kuhisiwa kuwa inaendeshwa na Wakristo. Kamanda wangu Mula Haziz aliniambia kuwachukua watu wangu na kisha kuiangamiza kliniki hiyo. Tulipofika tuliona ni zahanati ndogo tu, ina vyumba vichache, kukiwa na madaktari na manesi, na wanakijiji wachache walikuwa wakipatiwa matibabu humo. Daktari alikuwa ni Muafghanistan aliyeitwa Dr. Hamidi, na manesi walikuwa wanawake wa hapo hapo kijijini. Tulifanya upekuzi kliniki yote, tuliona tu dawa, hatukuona vitu vyovyote vyenye kuashiria Ukristo. Hata hivyo, kamanda wangu Mula Haziz bado aliamuru kliniki hiyo iangamizwe. Hivyo niliwaambia vijana wangu watoe watu wote nje. Walipotoka wote, mwanamke mmoja alinifuata. Alipinda kwa uzee na alitembea kwa shida. Ni mzee mno, ni bibi. Alinishika mkono wangu na kusema, tafadhali kamanda, Usiharibu kliniki hii, mjukuu wangu yupo ndani wodini, anaumwa sana, anahitaji uangalizi wa karibu wa daktari. Wakimtoa humo ndani atakufa, atakufa mjukuu wangu, atakufa, nimebaki na yeye tu. Hii ni sehemu ya kwanza, itaendelea katika sehemu ya pili ya maisha ya Rashid Khan aliyetoka katika Taliban, kundi la Taliban, aliyeua wengi na kisha Yesu kumtokea na sasa ni mfuasi wa Kristo. Karibu sehemu inayofuata.